Tuko ndani na katikati ya Biblia. Hebu soma usikie.
Inasema 3:15 kitabu cha Petero wa kwanza inasema, muwe tayari siku zote
Aha. Inasemaje? Hey. Mungu anatuambia muwe tayari siku zote.
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Aha. Ndiyo. Aha. Mungu anasema muwe tayari siku zote kumujibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini mumujibu kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo Mungu ameruhusu tuwe tayari kujibu, na kama tunajibu ina maana tunaulizwa. Ndio unaona tunapeana nafasi ya mtu kuuliza swali, tena swali yoyote isipokuwa swali ya siasa, hiyo hatujui. Ukituuliza swali ya siasa, hiyo itabidi tukwambie hatujui. Lakini kama ni swali ambayo inahusiana na imani, hiyo tuko tayari kujibu, tena kwa upole na kwa hofu. Na ukiangalia tumebeba Qur'ani, tumebeba vitabu vingine vya dini fulani. Kwa mfano, kuna kanisa linaitwa Roman Catholic. Roman Catholic wana vitabu zaidi ya Biblia. Hawaamini tu Biblia, lakini wana vitabu vingine wanaita vitabu vya mapokeo kama vile Catechism. Na tukaweza kuingia ndani ya hizo duka tukanunua hizo vitabu, na tukapata ndani ya hizo vitabu kuna kasoro, kuna mafundisho ambaye si ya kweli. Ndio tukaja na hizo vitabu ili tuweze kusoma. Tukanunua Qur'ani tukakuja nayo, tukanunua vitabu vingine tukakuja nazo. Tuulize Biblia, tulikosea kuangalia vitabu vya watu wengine ama wewe Mungu natuambia tuangalie? Filipi 2 aya yake ya 4. Filipi 2 aya yake ya 4. Hatujakosea kusoma Qur'ani, hatujakosea kusoma vitabu vingine, hatujakosea. Kwa sababu gani? Soma.
Inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Hey. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Hey. Mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa hivyo Mungu amekubali tuweze kuangalia mambo ya watu wengine. Tuangalie Qur'ani, tuangalie vitabu vingine vya dini fulani ili tuweze kujua wanaamini nini, ili tuweze kuwasaidia. Mimi hata nikipata kitabu cha Devil Worshipper nitanunua na nitasoma. Kwa nini ninunue na nisome? Ili nijue wanaamini nini, ninapowahubiria nijue nitaanzia wapi. Maana leo ukienda kumhubiria Muislamu bila kujua anaamini nini, utaanzia wapi? Utamhubiria umwambie nini? Lakini ukijua imani yake kwanza, hapo utajua nitamhubiria hii, nitamhubiria hii. Kwa mfano, nipe Qurani 2:116. Tulipoangalia Qurani ndani tukapata ya kwamba kuna tatizo, kuna shida. Sasa tunapowahubiria Waislamu tunaanzia hapo. Hebu soma
2
Qurani 2:116. Hawezi kuniambia ati leo utakuja useme Yesu anaokoa, Yesu anakuja, alafu Muislamu aokoke. Hiyo unadanganya.
Inasema, na makafiri wanasema
Ehe. Waislamu wanasema, makafiri wanasema.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo Waislamu, unaposema Mungu ana mtoto, hiyo sio kitu naambia Muislamu. Maana yeye anasema wale wanasema Mungu ana mtoto wanaitwa makafiri. Kwa hivyo leo ukimwambia Muislamu Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna kitu namwambia. Sasa labda umwambie kuja tujadiliane, tuangalie Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu. Hiyo ni lazima iweze kuhubiriwa. Na ukiwahubiria Waislamu lazima uhakikishe ya kwamba umetoa ushahidi wa kutosha kwenye vitabu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maana ndani ya Qur'ani hakuna hoja inaweza ikasimamishwa na Waislamu wakataa ya kwamba Mungu hana mwana. Ingawa kuna andiko kama hiyo, lakini andiko kama hiyo haiwezi kafanya ya kwamba tuseme Mungu hana mwana. Kwa sababu gani? Ninapoangalia kwenye Qur'ani, hebu nipe kitabu cha Qur'ani 3 aya yake ya 39. Wale wale waliosema Mungu hana mwana, hebu wasikie hapo. Ndio nakwambia lazima usome Qur'ani ndio uweze kuwahubiria Waislamu. Bila kusoma hauwezi. 3:38 Qur'ani
3:38 Qur'ani inasema, pale pale Zakaria akamuomba Mola wake
inasemaje? Hiyo ni Qur'ani inasema Zakaria akamuomba Mola wake, akamwambiaje?
akasema, Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto
Hey, Mola wangu.
Wewe malizia andiko.
Inasema, Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Ehe. Ndio. Unaona Zakaria ndani ya Qur'ani, ile Qur'ani ambayo imetuambia Mungu hana mwana, hiyo hiyo Qur'ani tena inasema Zakaria anamuomba Mungu mwana. Sasa unaweza ukauliza Muislamu, sasa kwa sababu mmesema Mungu hana mwana, huyu naye Zakaria anamuomba Mungu mwana, atoe wapi na hanaga? Unaona, yeye ataanza kukula meno, hawezi akajibu. Baadaye anakuja akasema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, lakini anakubali huyo Yesu alizaliwa na Mariamu na alizaliwa na Mariamu bila mume. Sasa tuulize hiyo Qur'ani, huyu mtoto wa Mariamu ambaye Mariamu alimzaa bila mume alitoka wapi? Qur'ani 19 aya yake ya 19. Hii ni hoja hakuna Muislamu anaweza kujibu, na akishindwa kujibu hii hoja inabidi aokoke, abatizwe. Kama huyu ambaye anasoma hapo, amezaliwa Uislamu, amelelewa Uislamu, baada ya kuhubiriwa akaokoka, baada ya kujibiwa hoja hizi. Soma andiko.
Inasema, malaika akasema,
Hey. Huyu ni malaika anamwambia Mariamu, anakuja kwa Mariamu anamwambia Mariamu. Malaika akasemaje?
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Huyu malaika anamwambia Mariamu, hakika mimi nimetumwa na Mungu wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
Sasa swali ya msingi ambayo unaweza ukauliza Muislamu, maana malaika amekuja na mtoto na ametumwa na Mungu ampelekee Mariamu. Huyu mtoto alikuwa ametolewa wapi na malaika? Si alikuwa ametolewa kwa Mungu, akaambiwa pelekea Mariamu. Na ndio unaona mtoto huyo anazaliwa bila mume, kwa maana alitolewa kwa Mungu. Wakati alipotolewa kwa Mungu, akaja akaingizwa ndani ya tumbo ya Mariamu, pa akawa ni mtoto wa Mungu, kwa sababu alitoka kwa Mungu. Kwa hivyo Muislamu kusema ya kwamba Mungu hana mtoto, hiyo siyo hoja ya msingi. Najua yule ambaye amesikiliza vizuri ameelewa ni kitu gani tunapozungumzia. Vile vile Waislamu unapowaona, ukiwa wewe ni Mkristo, unaona Muislamu anaenda msikitini, hebu sikia anaamini nini ingine? Qur'ani 4:157.
Inasema 457 Qur'ani, na kwa ajili ya kusema kwao,
Hey, inasemaje? Sasa Qur'ani inasema, na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
sisi tumemuua Masihi Yesu mwana wa Mariamu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Tupe habari. Hey. Kwa hivyo Qur'ani ukimwambia Muislamu Yesu alisulubiwa akafa, hiyo si kitu naambia Muislamu. Anakuambia hiyo ni kukufuru, hiyo ni kumtukana Mungu. Yesu hakusulubiwa wala Yesu hakufa. Wewe unataka kuniambia utaenda tena hapo kwa msikiti uanze kuambia Yesu alikufa, Yesu alisulubiwa, anakuja, watakuonaje? Hata watakupiga mawe ukicheza. Kile ambayo unahitaji ufanye ni kuwaleta Waislamu kwenye meza kama hii, muwekelee mada, mujadiliane. Ndio unaona Paulo alikuwa anaingia ndani ya sinagogi anajadiliana nao. Kwani nafikiri Paulo akijadiliana nao alikuwa anajadiliana nao kuhusu kitu gani? Alikuwa anajadiliana nao kile ambaye hawaamini. La leo hii Waislamu lazima tujadiliane, upende usipende. Lakini ukiwa wewe ni Mkristo na unakataa mjadala kati ya Waislamu na Wakristo, wewe enda soma Biblia vizuri, kwa maana hujasoma. Kwa sababu leo wewe unataka kuniambiaje Muislamu utamhubiriaje bila kumhakikishia jambo hili ambalo wanaamini si la kweli? Leo Muislamu anaamini Qur'ani ni kitabu cha Mungu, anasema hakuna kitabu kingine kando na Qur'ani, ya kwamba kitabu ambaye saa hii kiko safi hakijatiliwa shaka, wanasema ni Qur'ani. Ukimwambia Biblia anakuambia hiyo Biblia tayari imeharibiwa, na anakusomea Yeremia 8:8. Hebu sikia hiyo andiko. Muislamu anakuja anatoa ndani ya Biblia, anakuambia Biblia imeharibiwa, Biblia sio kitabu cha Mungu, imeharibiwa, imeongezwa vitabu, sijui vitabu ya nyaraka ya Paulo. Hawamtaki Paulo, wanasema Paulo si mtume wa Mungu. Alafu wewe uanze kumwambia kuna kitabu hapa kinaitwa Timotheo, anakuambia hii kitabu kinaitwa Timotheo ni cha nani? Kwa maana yeye Muislamu anaamini kitabu kinaitwa Torati, anaamini kitabu kinaitwa Zaburi, anaamini kitabu kinaitwa Injili na kitabu kinaitwa Qur'an, vitabu vinne peke yake. Kwa hivyo wewe Mkristo una kibarua ya kumhubiria Muislamu aamini Biblia. Una kibarua, na si kibarua rahisi, utatoa jasho. Ukimwona Muislamu kama huyu Amebatizwa, usifikirie ni mchezo. Hawa watu wawili wamekaa hapo, hao wote wawili, na huyu mwingine anachukua video hapa hapa, ni watatu. Usifikirie wamezaliwa Ukristo, wamezaliwa Uislamu baada ya kufuata ya kusukuana kwa muda mrefu kimaandiko ndio wakaona kumbe huyu Muhammad wakati alipokuja alikuja akatupoteza. Maana kama kuna mtu ambaye amepoteza Waislamu, si mwingine anaitwa Muhammad, si mwingine. Wengine wanafikiriaga ati Waislamu wamepotelea kwa Ishmaeli. Hakuna. Ishmaeli na Isaka walikuwa madugu, hawakuwa na vita. Vita ya Wakristo na Waislamu imekuja hapa Muhammad amezaliwa miaka ya 610. Anakuja kusema, oh, Mayahudi ni maadui zenu. Mwalimu wangu, soma andiko hiyo.
Inasema 8:8 kitabu cha Yeremia, mwasemaje sisi tuna akili?
Inasemaje? Hey, Muislamu anasema ndani ya Biblia kuna andiko linasema, mwasemaje sisi tuna akili?
Inaendelea kusema, na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Hey. Aha. Ndio. Aha. Kwa mujibu wa andiko hiyo, Muislamu anasimamisha anasema Biblia imewekwa uongo ndani, si kweli, si kitabu cha Mungu. Huyo ni Muislamu na hiyo ni imani yake. Hawezi ukampeleka polisi kwa sababu amesema Biblia si kitabu cha Mungu. Hakuna. Hata nikiona Muislamu Kristo ameenda polisi kwa sababu Muislamu amesema Biblia si kitabu cha Mungu, huyo ni Mkristo ambaye hajielewi. Maana haufai. Leo Wakristo wote duniani wanaamini ya kwamba Yesu ni Mungu, na ukiona Mkristo ambaye haamini hivyo, huyo si Mkristo wa kweli. Lakini Muislamu ukimwambia kwamba Yesu ni Mungu, anakuambia wewe unamwabudu mwanadamu, alikula akaenda choo. Hebu nipe Qurani 5:75. Waislamu lazima mkae pamoja, mjadiliane na si vita. Usifikirie mnaweza mkakaa na Waislamu mkajadiliana mkapigana, labda iwe kati ya mtu ila Mkristo au Muislamu kuna mmoja hajielewi, lakini mkiwa nyote mmekuja kwa lengo, hamwezi kupigana. Mtamaliza mjadala, msalimiane na muende mkiwa marafiki. Kama leo mimi, na hii ndio kazi yangu ya kujadiliana na Waislamu. Mimi hata ukiniambia nikaenda mahali Waislamu wamejaa, nitaenda na nitajadiliana na wao na hawatanipiga. Ukiangalia Isiri tunajadiliana kuanzia asubuhi mpaka jioni, na sijawahi kuona Muislamu amechukua mawe akanitupia, sijawahi ona. Lakini kuna Wakristo ambaye wana hiyo kachumba ndani ya akili zao. Hata ukimwona Muislamu wamekaa mahali wanaangalia maneno ya Mungu, hapo itakuwa vita, urogo, urogo kabisa. Soma andiko.
Inasema Masihi ibnu Maryam si chochote
Aha. Yaani Qur'ani ambayo Waislamu wanakubali ndiyo kitabu chao, wanasoma msikitini, kinasema Masihi bini Mariamu si chochote.
ila ni mtume tu,
Wanasema huyo Yesu si chochote bali ni mtume tu. Tupe habari.
na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake,
Na wanasema mitume wengine wamekuja kabla yake. Twende.
hawajaona, na mamake ni mwanamke mkweli,
Ehe. Wanasema mamake Yesu ni mamake mkweli.
na wote wawili walikuwa wakila chakula na kwenda choo.
Wanasema wote wawili Yesu na mamake walikuwa wanakula chakula na kwenda choo. Twende.
Basi waungu gani wanakula na kwenda choo?
Sasa hii andiko, kama wewe ni Mkristo wa kweli kweli kweli, ili andiko ili umuhubirie ya kwamba Yesu ni Mungu, lazima hilo andiko uzingatie, uanzie kwa hilo andiko, umuhubirie kwa nini Yesu alikula na akaenda choo. Bila hiyo hautaenda kumbatiza Muislamu, uruke juu anguke chini. Lazima uwe tayari uulizwe swali na ujibu. Lakini saa hii utapata ya kwamba mchungaji amekuja kuhubiri, alafu anasema mimi sitaki maswali. Hutaki maswali? Unakosaje kutaka maswali na una imani? Imani gani ambayo haitaki maswali? Hata Yesu mwenyewe hakuwahi kuhubiri akakataa maswali. Hebu msikie 23, 23, 24.
Luka
Mathayo
23:24, kitabu cha Mathayo
21, 23.
21:23
Hata Yesu mwenyewe hakuwahi kufundisha akapotelea maswali. Yesu alikuwa anafundisha, anasikiliza, anaulizwa swali na anajibu, hakukataa kujibu. Soma hiyo.
Inasema, hata alipokwisha kuingia hekaluni,
Yesu alipokwisha kuingia hekaluni,
wakuu na makohani na wazee wa watu
wakuu wa makuhani Na wazee wa watu wakamwendea
wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
ndio wakasema,
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Safi.
Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja.
Unaona, Yesu anagopwa swali, alafu anawauliza na mimi nitawauliza. Mumeniuliza na mimi nitawauliza. Kwa sababu hii swali yenu ambayo mumeuliza, na mimi mkijibu yangu, na mimi nitajibu yenu. Yesu akawa amewaweza hawa jamaa. Na lakini Yesu hakusema pepo baya maswali ishindwe. Ishindwe namna gani? Ishindwe namna gani wakati watu wamejaa kwenye giza? Wakristo wenyewe hata bila kuingia kwa Waislamu ni giza tupu tu. Ni vile unaona tu wako na Biblia wanaenda kanisani, lakini hiyo kanisa hiyo imejaa tu uongo. Imejaa tu uongo. Wewe uangalie pale pale kwa roundabout pale, utaona hapo kuna sign post za kanisa na zimewekwa picha ya mtu na mke wake. Hiyo si duka, hiyo ni duka ya mtu bana. Huwezi kuniambia ni kanisa la Mungu alafu ukaweka picha yako na mke wako na ni kanisa la Mungu. Nasema hiyo ni kanisa yako, si ya Mungu. Kama ingekuwa ya Mungu haungeweka picha, sababu ukiweka picha yako na ya mke wako ina maana hiyo ni kanisa yako na mke wako, na ndio unaona wewe ndio unahubiria hapo kila siku, na kama hautakuja mke wako ndiye atahubiri, si unaona hata wewe unajua. Na kama si mke wako utakuwa na rafiki ambaye utamwambia aende uhubiri, siko. Hiyo ni wazi ya kwamba Wakristo wenyewe wamo ndani ya katikati ya uongo. Wacheni niwaambie Wakristo, ndani ya Biblia kuna kanisa moja, kuna kanisa moja, na hakuna mwanadamu duniani amekubaliwa na Mungu afungue kanisa. Hakuna. Kama ingekuwa imekubaliwa vile unavyotuona na hii maspika, tungekuwa tayari tumefungua, lakini Mungu hajakubali kwa sababu kanisa yeye mwenyewe alikufia lake. Sasa wewe unaenda kufungua lako, unataka kuniambia limekuwa lako ama la Mungu? Mungu alifungua lake. Wanadamu wanafaa kwenda hilo, si wewe ufungue lako. Na ukiangalia leo utasikia mtu akijitetea akisema hapana, makanisa yote ni ya Mungu kwa sababu inamwamini Yesu. Inamwamini Yesu namna gani? Si wewe ambaye wewe ni wa Roma ni Katoliki, si wewe ukahubiri kwa Legio Maria, watakubali? Hawezi kubali. Legio Maria hatakubali uende ukahubiri. Hata mimi saa hii vile nahubiri hapa, wachungaji wengi ambao wana makanisa hawawezi kukubali nihubiri kwao, kwa maana wanajua kile ambaye nahubiri huko kwao hawahubiri. Imani yako na yao tofauti. Unataka kuniambia ati sasa sisi hii kanisa zote ni za Mungu? Urongo. Urongo. Hiyo ni biashara ya watu. Watu wamefungua kama vile hawa wamama wanauza hapa nini chakula, wanauza mukimo, wanauza madasi, watu wakuja wanunue wapate faida. Hata saa hii kanisa ni hivyo. Kanisa inafunguliwa, nyinyi mkuja hapo mhubiriwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Nani alikwambia Mungu anataka umtolee ndiye akubariki? Utatoa nini ambaye hajakupa? Si unatoa kile ambaye amekubariki. Hii mahubiri ya wachungaji kusema utoe ndio ubarikiwe, unamuoga Mungu ndiye akupe. Hiyo ni mahubiri ambayo kwa Biblia kuna. Alafu unasikia panda mbegu kila wakati, panda mbegu. Mbegu gani ambayo kwa Biblia ni pesa? Mbegu ni neno la Mungu, si pesa. Kwa hivyo nataka niwaambie leo hii ukipata kwenye Ukristo utapata ya kwamba wote Wakristo wanadai ya kwamba wanafuata Biblia. Lakini ukienda kwenye makanisa yao utapata ya kwamba hata ubatizo ambaye wanatumia si mmoja. Nataka nikuulize swali. Wewe enda leo, kuna kanisa ambayo inazunguka ikiwa na drama na iko na tarubeta na wanavaa nguo ya white. Wanagokagoka, wanagokagoka, wanaenda wanazunguka mahali wanaoka. Wewe enda uambie nimeona hii vile mmegokagoka hii na mkapiga tarubeta, nataka nikuje niingie kanisa yenu na nikue sasa mnibatize. Hawatakupeleka kwenye maji, wataenda kwa bendera wakuambie pita hapa kwa bendera hapa. Sasa bendera ni ubatizo. Ukienda hapo uende kwa wengine Roman Catholic, uambie sasa nimeona mko na sanamu, mko na Yesu mnatembea naye kwa chingo, sasa nataka mnibatize. Watakwambia, watakuchukua maji na beseni wakunyunyizie kwa kichwa, wakwambie kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukienda kwa hizi kanisa zingine za kiroho kiroho, Utapata ya kwamba wao wanakutumbukiza ndani ya maji. Swali ambaye mtu ako na akili timamu, alizaliwa na akili zake vizuri, ameamka nazo vizuri, anazo vizuri. Sasa kama hawa wamebatiza na bendera, hawa nao wakabatiza na maji kidogo, hawa nao wakabatiza na maji mengi, kwani hizi Biblia wanasoma ziko na ubatizo mara ngapi? Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Waefeso 4:5.
Naam. Inasema Bwana mmoja,
Inasemaje? Sasa Biblia hiyo ambayo wanasoma, Katoliki inasoma, Legio Maria wanasoma, hiyo kanisa hiyo makanisa yote inasoma, inasema hiyo Biblia ina Bwana mmoja, ina imani moja,
imani moja, ubatizo moja, Moja, Moja,
ina ubatizo ngapi? Ngapi? Lakini Wakristo leo wana batizo nyingi, na Biblia iko na ubatizo ngapi?
zaidi ya moja, Moja.
Sasa wewe, hata kama wewe haujaenda shule, umezaliwa tu na akili zako, hata nasari hujaenda, ukisikia Biblia iko na ubatizo mmoja na ukapata ya kwamba kwenye Ukristo kuna ubatizo zaidi ya moja, si utaona unafaa kuuliza ni gani ya kweli? Hey, unafaa uulize, sawa basi, wana ubatizo zaidi ya moja, ubatizo gani wa kweli? Lazima hiyo Biblia ijibu, sio ati mtu akuje hapa na gazeti akwambia kwamba ate ubatizo wa kweli akusomea kwa gazeti. Hakuna mahali ambapo kuna kweli. Nipe 17 17 kitabu cha Yohana.
17
Hey, wewe ambaye una akili mzuri, uliamka nazo vizuri, Mungu alikupa hizo akili zako mzuri, haufai kufuata. Unajua Yesu anasema mwenye nafuata mahali hakuna ushahidi ni kama mtu ambaye anafuata kondoo. Yaani ni kama kondoo inafuata kondoo mwenzake. Ikiingia shimoni hii, hata hii ingine ya nyuma inaingia. Hii juu ingine iko nyuma, haijui ati kuna shimo. Sababu zote zinaenda zinainama namna hii. Shimo na hii ingine inainama. Shimo ingine, shimo. Usikuwe kama kondoo. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuumba, amekubariki na akili, tumia. Hata Mungu mwenyewe anasema tumia akili. 15:34 Wakorintho wa kwanza. Hebu sikia, Mungu hapendi mtu ambaye atumie akili. Tumia akili bwana. Kuna vitu ambaye hata uhitaji kuambiwa ati upate hata roho. Hiyo ni kitu hata utajua. Wewe unawezaje kuambiwa kanisa ni moja, Biblia ni moja, lakini hizi kanisa zote hazielewani? Wewe unataka kuniambia aje hapo? Amekuja mwingine akasema mimi yangu inaitwa Repentance and Holiness. Mimi yangu inaitwa helicopter. Helicopter ni ndege ama ni kanisa? Soma.
15:34 kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Alafu ukiwaambia hivi wanasema yule mtu hahubiri Yesu, anahubiri makanisa ya watu. Mimi nahubiri hivyo. Na siwezi kuhubiri kanisa ya kuku. Wewe umewahi ona kanisa gani kuku ziko? Kanisa ziko na watu, na hiyo makanisa ndani kuna kanisa ambaye unaona imeandikwa church lakini ni ya shetani. Soma andiko.
inasema tumieni akili kama ipasavyo.
Aha. Mungu anasema wafanye nini?
Tumieni akili.
Sio mimi nimesema, hiyo ni andiko iko kwa Biblia. Tumieni akili vile inavyopaswa. Ukiwa na akili yako unafaa kuuliza Mungu. Kama Mungu wewe ndani ya Biblia ni moja na unasema ubatizo ni moja, huo ubatizo ni gani? Lazima uchunguze. Na ukitaka kuchunguza utaangalia wapi? 17:17 Yohana.
17:17 kitabu cha Yohana inasema hivi,
Inasemaje?
inasema uwatakase kwa ile kweli,
Ndio. Uwatakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ate nini? Ate nini? Neno ndiyo kweli. Hakuna mtu mwingine ambaye ni kweli. Hata mimi saa hii nikija hapa nianze kuporoka maneno tu bila kusoma, usikubali tena na hiyo maneno. Lakini kama